Safari, safari, safari yangu, I travel.
Safari yangu inanileta Stone Town, mji mkongwe, kwa sababu nataka nifanye utalii mji mkongwe, na hapa nimekutana na mwenyeji. Mwenyeji wangu ni Bi Sheri. Bi Sheri yeye ndio mwenyeji wa Stone Town, na ni baraza ile ya Stone Town ndipo ambako tunaelekea, inaitwa Jaws Corner. Bi Sheri, Jaws Corner maana yake nini?
Naam. Jaws Corner ni jina tu ambalo lilitolewa na vijana, hakuna maana yoyote isipokuwa kwamba Jaws Corner ni a center of Stone Town. Watu ndio wanakaa pale, wanazungumza, wanatia story wenyewe, kila mmoja na story yake. Ni pahala ambapo unajiburudisha na kuliko kukaa nyumbani, saa ingine unapata kuona kubadilisha mawazo na kuona mengi, kwa sababu ukikaa nyumbani utakuwa na stress chungu nzima.
Kubadilishana mawazo.
Na life yetu mnatujua wanawake, mbio huku mbio huku. Basi at least ikifika evening mnapata pahala mnakwenda kurest.
Lakini wanasema hapa Zanzibar, maana pale wanasema si maskani ni baraza ile. Sasa barazani kama vile mara nyingi wanasema ni wanaume tu. Sasa wewe mwanamke Bi Sheri.
Mimi sikatai kama mimi ni mwanamke na sitoki nyumbani ila natoka kwa ruhusa mume wangu.
Okay, jamani, tumefika Jaws Corner, lakini kabla ya yote Bi Sheri kashasema yeye mwanamke, lakini barazani anakaa anapiga stori kama kawaida. Hapa kuna nini?
Hapa ni coffee place ambao unakuja mnakaa mnazungumza, mna exchange fikra, badala ya kukaa nyumbani ukakaa ukashika tama ukawa unajaza ma stress kichwani. Hapa ni pahala ambayo kila mmoja anaweza kuja ye mwenyewe tu anavyotaka, anavyojiamulia, kama mimi nilivyojiamulia kwamba hao nilokaa nao wote hapa ni kama ndugu zangu. Kwa hivyo na wao vile vile hawawezi kunimisi. Kama nikiwa sijaja wananipigia simu, Auntie Sheri, mbona leo hukuja? Na nawaambia leo sitaweza kuja na jambo fulani, lakini si never miss, kila siku nakuja.
Naam. Kila siku uko hapa Jaws Corner, unapata kahawa, unacheza bao, unabadilishana mawazo na marafiki, na vile vile unaangalia mpira. Baraza ya Jaws Corner ina uongozi, kuna mwenyekiti, kuna katibu, mweka hazina yupo?
Yupo lakini kwa wakati huu hayupo.
Yupo. Kwa hiyo hata pesa mnatengeneza hapa. Na hapa nazungumza na Mzee Ubwa, yeye ni katibu wa Jaws Corner. Mzee Ubwa, sasa tunaanzaje mazungumzo bila kikombe cha kahawa?
Utapata, mbona una wasiwasi? Karibu sana.
Asante.
Tugee kahawa, Sheikh Salum, tugee kahawa bwana.
Kulikuwa na visheti, kulikuwa na kashata.
Kashata si hawauzi siku hizi hawa kashata. Hapa watu mara nyingi wakija kwa nini wanachukua tende yao au nini, itokezee tu kama itokezee labda mtu kaja na kama sadaka anaweka tende, watu wanakula tu, lakini mara nyingi
Unakuja navyo vitafunio. Lakini hapa haviuzwi. Okay. Haya, Mzee Ubwa, nimefika Stone Town, nataka kutembea mimi mgeni, nataka nijue mitaa, niende wapi na wapi na wapi, niambie mimi na anayekutazama nikifika Mji Mkongwe.
kufika Mji Mkongwe, kwanza pahala muhimu sana ni hapa mlipofika, ndo kitovu na ni kama ndo center, kwa sababu hapa kuna njia nne. Kuna njia hii unaelekea hospitali moja kwa moja, hii huku unaelekea darajani, hii huku unaenda mpaka Forodhani, hii huku unaelekea mpaka Shangani. Na huku Shangani kuna vijimitaa, kuna Vuga, kuna Shangani yenyewe. Ukenda hivi unaenda zako mpaka hospitali, ndo kituo.
Kwa hiyo hapa ndio kituo, yaani hapa kati ndio katikati ya Mji Mkongwe.
Unaunganisha na Mkunazini, ukenda hivyo.
Na kwa nini pameitwa Jaws Corner?
Na ilikuwa ni horror movie, yani ya kutisha.
Ya kutisha.
Safari, safari, safari yangu,